Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe, like, share na ucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunawaposti katika chaneli yetu. Lakini pia kama ambavyo ni ada na sheria, ni kuhakikisha na kufikishia karibu habari zote na matukio ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, na kufikishia habari ambayo inamuhusu mrembo kutoka nchini Kenya, Tanasha Donna, ambaye alikuwa mpenzi wa Diamond Platnumz na ambaye amebahatika kuzaa naye mtoto mmoja. Pia sio Tanasha Donna peke yake, yupo Juma Lokole ambaye huyu ni mtangazaji wa Wasafi FM. Sasa unajua nini kimetokea kati yao hawa wawili? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, subscribe. Na tukienda katika habari yenyewe ni kwamba Juma Lokole alifanya interview, na katika interview hiyo akaulizwa ni kitu gani ambacho kimemfanya Tanasha Donna mpaka kuachana Diamond Platnumz. Tanasha Donna alifeli wapi mpaka Diamond Platnumz akaamua amwache? Na majibu ya Juma Lokole yalikuwa hivi: Tanasha Donna amezidi kuwa na uslay queen mwingi. Yaani uslay queen wake alitakiwa ufanye tu akiwa katika nyimbo zake, lakini sio mpaka kitandani akiwa na Diamond Platnumz. Yaani akiwa anamaanisha Tanasha Donna akiwa kitandani si lolote si chochote. Mambo yametaradadi. Na hiyo ndo sababu iliyomfanya Diamond Platnumz kumwacha Tanasha Donna. Sasa Tanasha Donna hakuwa mvumilivu, akaamua na yeye aje amjibu Juma Lokole kupitia Insta story yake kwa kuandika maneno mazito ya matusi kwenda kwa Juma Lokole, na haya maneno mpaka Mega za Original East ameyachukua na kwenda kuyaposti kwenye peji yake. Kisha akasema kwamba bora Tanasha asingemjibu Juma Lokole, angekaa kimya tu. Sasa mpenzi mtazamaji, twende nikakusomee maneno hayo na nikuambie maana yake. Tanasha kwa kuanza kuandika, Lace, but why don't you try me to confirm if this is true? How many seconds will you last for? Mambo yametaradadi. Yaani hapo akiwa anamaanisha kwamba Juma Lokole, unaniita mimi mvivu kitandani? Hebu jaribu alafu uone mziki wake. Kisha akaendelea kusema kwamba oh, wait, I forgot. You don't do woman. So I guess you will never know. Akiwa anamaanisha oh, subiri, nilikuwa nimesahau. Kumbe wewe hufanyi mapenzi na wanawake, kwa hiyo huwezi kuja kujua kamwe. Huku akimalizia kwa kusema but hey, you know what they say, empty vessels make the loudest noise. Huyu ndo Tanasha bwana, hataki mchezo, maana ameamua amtukane vilivyo Juma Lokole kwa kumwambia yeye hata mapenzi hafanyi na wanawake, anafanya na wanaume wenzie. Hebu toa neno kwa Tanasha Donna na Juma Lokole kwa kudropisha komenti yako hapo chini, maana haya mambo ni mazito. Na kwa unavyoona wewe, je, Tanasha Donna angeendelea kukaa kimya, asingemjibu Juma Lokole au alivyomjibu ndo amefanya vizuri? Pia usisahau kudropisha komenti yako hapo chini. Na mimi nikuambie, ili usipitwe na matukio na habari zote, tafadhali kama bado hujasubscribe, subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.